Karibuni sana,
Sijakata
karibuni.
tamaa na wewe, nasubira nikingoja
Welcome everybody,
unijibu,
welcome everybody,
unijibu. Sijachoka
welcome everybody.
kukuita, sijakata tamaa na wewe, nakungoja,
Endelea kutag watu tuweze kuanza
nakungoja,
kipindi chetu cha leo.
nakungoja
It's a blessing to be here
mpaka utaponijibu. Nakungoja,
and to be watching.
nakungoja, nakungoja mpaka utaponijibu. Nakungoja,
African girl anasema every day you are late.
ngoja,
Mchungaji achelewi anakuwa hajafika.
nakungoja
You can say the pastor is late, you say pastor hajafika. Yeah. You're welcome, you're welcome, you're welcome. Endelea kujoin tunapoenda kuanza session ya leo. And it's gonna be a blessing. Hali ya hewa kidogo kuna mawingu mawingu fulani, but
hatupite
God is good.
muda mrefu, bado wewe mwaminifu, nakusubiri, nakusubiri,
Yes, endelea kutag watu tuendelee.
nakusubiri mpaka utaponijibu. Nakusubiri, nakusubiri, nakusubiri mpaka utaponijibu. Nakungoja, nakungoja, nakungoja mpaka utaponijibu. Nakungoja, nakungoja, nakungoja
Karibu sana, karibu sana,
mpaka utaponijibu.
karibu sana,
Nakungoja,
karibu sana,
nakungoja, nakungoja
karibu sana.
mpaka utaponijibu. Ooh, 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 yeah. Ooh, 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 ooh,
All right. All right, you're already a good number. You're almost 60. Na nataka tuanze sasa somo la leo. Nilikuwa tunangoja, nilikuwa nangoja tuweze kufika a good number so I can start. Kuna mtu ameuliza kwamba pastor, unapoanza this late unakuwa umetarget watu gani? Mbona unaanza usiku sana? Well, labda nijibu hivi kwamba watu ninaowachunga mimi hata kanisani 90% ni wafanyakazi. Kwa hivyo naangalia kwamba kuna wafanyakazi na wengine ni wamama ambao wana watoto, so mpaka ahudumie watoto akisha wamekula, wamelala. Saa hii mara nyingi watoto wanakuwa wameshalala karibuni wote, labda kama ni mtoto ambaye wale watoto wakorofi, lakini mtoto mwingine unakuta ameshalala, amefanya homework, amefanya ibada na so uko huru. Yani muda kama huu Muda kama huu unakuwa hauna majukumu mengine, so unaweza ukatulia na kuweza kusikiliza vizuri ile ambacho nataka kufundisha na tukaweza kwenda sawa. Kwa hiyo napenda muda kama huu kidogo ni late, lakini nimeweka muda huu ili kwamba hata wale ambao wanatoka kazini late anaweza akapata nafasi ya kuwahi nyumbani akaoga akala na akaweza kujoin. Moshi Werema, nitakuombea. Hicho kinachotaka kutokea ni attack ya paralysis. Unataka kuandamwa na attack ya kupooza. So nitaomba na wewe na Mungu atakufungua na utakuwa huru kabisa kwa jina la Yesu. Alright, so napenda kutumia muda huu kwa ajili ya watu wengi ambao ni wafanyakazi na wana vitu vingi vya kufanya, waajiriwa, wamama wa nyumbani pia, wale ambao wana majukumu ya watoto, mume ndo amerudi, ampikia, kisha amekula, ameshaoga. So anamuomba, naomba muda huu sasa nisikize kipindi au nishiriki ibada, then niendelee na mambo mengine. Kwa hivyo ndio maana naanza muda kama huu, ili kuweza kuwa baraka kwa watu wote. Na leo asante sana, unasema nafurahia speech zako Pastor. Mungu akubariki sana, asante. Leo nitaenda kuzungumza kwa habari ya dhambi. Liambi anasema nafuatia nikiwa Nairobi. Thank you. Thank you. Hebu kila mmoja comment unaniangalia kutoka wapi? Kila mmoja comment hapo chini unaniangalia kutoka wapi? Ili hata nikiwa nakuombea najua nikiwa namuombea Sawe, Lilian Sawe yuko mahali fulani, nikiwa namuombea Kamenya yuko mahali fulani. Hebu comment kwenye comment sasa hivi hapo, where are you watching me from? You can comment, Huyu anaitwa Getruda Halinga anasema Pastor, naishiwa nguvu saa hii kwa jina la Yesu. Mungu akuponye ukawe huru, Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Pokea uzima pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwingine anasema Lembris yuko London. Wow. Esimwai Oysterbay. Huyu yuko Morogoro. Nafuatia toka Sinza, Babati, Manyara. Wonderful. Sara Mtwara, Cecilia Zanzibar, Unguja. Dar es Salaam unakuwa toka Arusha, Mwanza, Chuo St. Augustine, Mbezi Beach, Jogoo, Arusha, Kigamboni, Kihonda, Morogoro. Wow. Wow. Huyu kutoka Dodoma, kutoka Arusha. Wow, kutoka Mwanza, Tabata Kimanga. Tabata Kimanga wa jirani yangu kabisa. Niko Sumbawanga, Rukwa na kufuatilia kabisa. Dar es Salaam. Dar es Salaam ukitaja eneo inakuwa vizuri kama Tabata Chang'ombe like you. Wow, Tabata Chang'ombe jirani yangu pia. Niko Mbozi, Songwe, wonderful, Arusha. Oh, Tabata Kinyerezi. Wow, Arusha. God bless you, God bless you. Mbulu Manyara. Wonderful. Asanteni sana, asanteni sana kutoka Njombe, Hanache kutoka Dodoma, au kutoka Mbagala, Pwani, Mkuranga. Wow, Mungu awabariki sana. Singida mjini. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana kwa kuwa waaminifu na kuweza kunitazama. Leo naenda kuzungumza kwa habari ya kutenda dhambi. Ukishatenda dhambi, what do you do when you sin? What do you do when you sin? Ufanye nini ukishatenda dhambi? Na ukajua kabisa umeshatenda dhambi, umekosea, ufanye nini? Tumshukuru Mungu basi kwa pamoja. Endelea tu comment mahali uliko, kama huja comment comment yako, endelea kucomment tunapoenda kumshukuru Mungu tunapoanza session hii siku ya leo. Let's pray. Father, in the name of Jesus, I thank you. Sante Mungu wangu kwa neema yako na baraka yako. Sante kwa nguvu zako usiku unapoenda kuangalia maneno yako na kusii katufundishe. Mruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kutuhudumia katika jina la Yesu, na kila ufahamu uweze kupokea sawa sawa na makusudi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sante kwa neema, sante kwa wema, sante kwa baraka na fadhili zako kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema, hakuna Mungu wa jinsi yako, hakuna baba kama wewe. Tuhudumie usiku wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Malaika Medi anasema yuko South Africa. Mungu awabariki sana tunapoenda kujifunza somo la leo na Well, sifundishi hili somo based on any situation ambayo inaweza kuwa imetokea around or anywhere. Nafundisha hili somo kwa sababu ni msukumo Mungu alinipa tangu wiki iliyopita, lakini nikawa natafuta session wapi naweza nikafundisha. Kama ndio una join, kumbuka kucomment wapi ulipo, uko wapi. Kama Lucy nipo maybe Singida, just comment hapo chini uko wapi, ili tuweze kufahamu pia base ya followers wetu, followers wangu wanatokea upande gani. Inanirahisishia pia ninapokuwa na kuombea, naweza nikajua namuombea mtu aliye mahali gani. Asanteni sana wote ambao mmekuwa waaminifu kunifuatia tangu session ya kwanza na mpaka leo tunaendelea kuwa pamoja. Nawapenda na waombea, na Mungu wangu awatendee mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Now tutaangalia maneno ya Mungu. Naamini una Biblia yako tayari, una Biblia yako tayari na una daftari lako tayari kujifunza, na tutaangalia maneno ya Mungu toka kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel, Samueli wa kwanza sura ya 12. Samueli wa kwanza sura ya 12. First Samuel chapter number 12. Samueli wa kwanza sura ya 12. Samueli wa kwanza sura ya 12. Samueli wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza ndipo ambapo nitaenda kusoma. Samueli wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. I was waiting for my Bible to launch. Nilikuwa nasubiria Biblia yangu iweze kufunguka. Ya Kiswahili natumia iPad, so nilikuwa naingojea, ilikuwa ina load. So niko hapo. Samueli wa kwanza sura ya 12. Tutasoma story mzima katika Samueli wa kwanza sura ya 12. Story yote tutaenda kuisoma na nitakufundisha kisha baada ya hapo nini ambacho nakimaanisha. Samueli wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimesikia sauti yenu katika hayo mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Anasema nami nipo hapa, basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za masihi wake. Nalitwaa ng'ombe wa nani? Au nalitwaa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi. Nao akasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na Masihi wake ni shahidi leo, ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu. Na wao wakasema, yeye ni shahidi. Samueli akawaambia watu, ni yeye Bwana aliyewaweka Musa na Haruni, ndiye yeye aliyewatoa baba zenu kutoka nchi ya Misri. Basi sasa simameni ili niwahutubie mbele za Bwana kwa kutaja matendo yote ya haki ya Bwana aliyowatendea ninyi na baba zenu. Yakobo alipokuwa ameingia Misri na baba zenu walipomlilia Bwana, ndipo Bwana akawapelekea Musa na Haruni, nao wakawatoa baba zenu kutoka Misri, wakawalisha mahali hapa. Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao, naye akawauza na kuwatia katika mikono ya Sisera jemedari wa jeshi la Hazori, na katika mikono ya Wafilisti na katika mikono ya wafalme wa Moabu, nao wakapigana nao. Nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi kwa kuwa tumemwacha Bwana na kuwatumikia Mabaali na Maashtorethi. Lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe. Bwana akawatuma Yerubaali. Huyu Yerubaali Yerubaali ni Gideoni. Jina lingine alikuwa anaitwa Yerubaali, maana alizaliwa kwenye nyumba ya baba aliyekuwa kuhani wa Baali. So akamuita Yerubaali, akimuhusisha na miungu yake Yerubaali. Alright? Ndipo Bwana akawatuma Yerubaali na Baraka na Yefta na Samueli, akawaokoa ninyi na mikono ya adui zenu pande zote, nanyi mkakaa salama. Hata mlipomwona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia sivyo, lakini mfalme atatutawala, ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme wenu. Na kusomea histori ili upate scenario what is actually happening. Basi sasa tazameni mfalme mliyemchagua na kumtaka, tazameni Bwana ameweka juu yenu mfalme. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kusikia sauti yake, msiiasi amri ya Bwana. Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala mkimfuata Bwana Mungu wenu, vema. Bali msiposikia sauti ya Bwana, mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Endelea kusoma, endelea kusoma, usichoke. Na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana atakaolitenda mbele ya macho yenu. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mliofanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme. Wow. Wow. Na Samueli akawaambia, mstari wa 20, there's a point here. Mstari wa 20, Samueli akawaambia, msiogope, ni kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Now here's my point. Msiogope. Ni kweli mmetenda dhambi, ni kweli mmetenda uovu huu wote. Aha. Lakini msigeuke na kuacha kumfata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Hapa ndio penye point yangu kubwa. Nielezee kidogo story ambayo nimeisoma. Samueli alichaguliwa na Mungu kuwa mwamuzi wa Israel. Na alipochaguliwa na Mungu kuwa mwamuzi wa Israel, akawa nabii, akawa ndio mwamuzi kwao. Hata walipokuwa wana majanga, wana matatizo, wamegombana, wanaenda kwa Samueli kutaka shauri, naye anawaamua kama mwamuzi wao. Lakini baadaye wakatamani Israel, maana tangu wametoka Misri, kama story inavyosema, Mungu aliwatoa Misri kwa mkono wa Musa, na Mungu akawa Mungu kwao, Musa akawa mwamuzi wao. Baada ya Musa kufa akaja Yoshua, baada ya Yoshua kufa akaja kina Gideoni mpaka Samueli. Akaanza anawaambia ule mstari wa ngapi hapo? Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Wonderful, wonderful, wonderful. All right, all right, all right. Hapa anapoambia alimpeleka Baraka, akampeleka Yerubaali. Yes, alianza Yerubaali, Gideon. Yani baada ya kina Musa akamuinua Yoshua, Yoshua baadaye wakaja kina Gideoni, kina Baraka mpaka Samueli, wakawa waamuzi wao. Yani ndio wakawa viongozi wao in a political arena. Kwa sababu ilikuwa ni nchi inayoongozwa na Mungu, so hawakuwa na mfalme, hawakuwa na serikali ya kawaida. Kwa sababu Mungu aliamini katika utii, kwamba wakimtii yeye watakaa salama kuliko kutegemea uongozi wa kifalme. Lakini sasa wakatamani njia za mataifa, wakataka na wao wapewe mfalme kama mataifa mengine. Na kwa hili wakawa wamemuudhi Mungu. Thank you. Na kwa hili wakawa wamemuudhi Mungu, na Mungu akakasirishwa na hili jambo. Kwa hiyo hii ikaonekana ni dhambi kwamba wamemkataa Mungu asiwe mtawala juu yao na wamechagua njia za mataifa. Ndipo Samueli akawachagulia Sauli kuwa mfalme juu yao.
Na hapa ndipo Samuel alikuwa anafanya kama ile speech ya inauguration, kabla ya inauguration, ile speech ambayo rais anayemaliza muda wake huwa anahutubia hotuba ya mwisho kabla ya kumwacha rais mpya kutawazwa. So saa hii Samuel alikuwa anazungumza na Israel kwamba anaacha madaraka yote ya kifalme ya kuongoza kiserikali na anayakabidhi chini ya mfalme, watalipishwa kodi kama mataifa mengine. So he was addressing them, akijaribu kuwaonyesha ubaya wa dhambi yao, na watu wakajutia, na akawaambia kuwaonyesha kwamba mmefanya kitu kibaya sana, kumkataa Mungu kuwaongoza na kuchagua mfalme juu yenu. That is why hili linaenda kutokea kwenu. Wakati huu ulikuwa ni wakati wa the beginning of summer, wakati wa mavuno ambao kuna jua, kwa sababu hata mazao yanakaushwa kwa ajili ya kuwa tayari kuvunwa. Hapana mvua kipindi hiki, maana ni wakati wa mavuno. Samueli akamwomba Mungu na ikapiga radi, kwa sababu si wakati wa kupigwa kwa radi. Samueli akamwomba Mungu na ikapiga radi na mvua ikashuka, ili kuonyesha ya kwamba dhambi yao ni kubwa, dhambi yao ni kubwa. Lakini point anayokuja kusema Nabii Samueli ndio ambayo inanibariki. Baada ya kuonyesha uovu wao, baada ya kuonyesha dhambi yao na wakatambua. So cha kwanza, unapotenda dhambi, kubali kuwa umetenda dhambi ili uweze kutambua dhambi yako. Mungu anapokuonyesha kupitia several mediums, kupitia njia mbalimbali, Mungu anapokuonyesha kwamba umetenda dhambi, you must agree, lazima ukubali anapokuonyesha dhambi yako. So anawaambia ni kweli mmetenda dhambi kwa kutaka mfalme juu yenu, lakini sasa msiogope, msiogope. So after sinning, dhambi inaleta hofu, dhambi inaleta hofu, dhambi inaleta hofu. Baada ya kutenda dhambi, hofu inakuvaa, maana dhambi inakunyima ujasiri. Dhambi yoyote inakunyima ujasiri. So anawaambia kwanza, msiogope, msiogope. Mstari wa 20, msiogope. Ni kweli mmetenda uovu huu wote, kweli kuna dhambi umefanya, wenda umetoa mimba, I don't know ni dhambi gani umefanya. Umetembea na mme wa mtu, umetembea na mke wa mtu, inawezekana umeiba vitu vya ofisini, inawezekana umedhulumu pesa ya mtu, inawezekana kuna pesa ulipewa kabisa ya mirathi, umedhulumu wafiwa kwa sababu bado ni watoto wadogo. Unaonekana, inawezekana umemchiti mtu eneo fulani, umetenda dhambi. Kweli dhambi ipo, dhambi ipo, lakini anasema usiogope, msigeuke na kuacha kumfata Bwana. Na hapa ndipo ambapo watu wengi huwa wanakosea. Baada ya kutenda dhambi huwa wanaacha kabisa mambo ya Mungu. Kama alikuwa anasali, anatoroka, anahama kanisa. Kwa sababu alikuwa kwenye kwaya na akapata mimba, anahama kanisa, haendi tena kanisani, anajificha. Unapotenda dhambi, hupaswi kukimbia uwepo wa Mungu, unapaswa kumkaribia Mungu ili akusafishe, kwa sababu peke yako huwezi kujitakasa, peke yako huwezi kujisafisha. So dhambi inapotokea kwenye maisha yako, you need to go back to God, because it's only God who can have mercy on you, who can cleanse you, who can purify you, who can help you. Ni Mungu peke yake anaweza kukusamehe, kukutakasa na kukusafisha baada ya dhambi kutokea kwenye maisha yako. Panapokuwa na dhambi kwenye maisha yako, hupaswi kukimbia uwepo wa Mungu. Na hili ndilo kosa ambalo limeanza, halikuanza na sisi, limeanza tangu kwa mababu zetu. Baada ya Adamu kutenda dhambi, baada ya Adamu kutenda dhambi, baada ya Adamu kutenda dhambi na mke wake, Biblia inasema wakakimbia wakajificha waliposikia Mungu anakuja kuwatembelea. They had a fellowship with God, walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, anawashukia wakati wa jua kupunga Na anazungumza nao, lakini baada ya kukosea hofu ikaingia. So walipomsikia Mungu anakuja wakakimbia, wakajificha. Mungu alipokuja anauliza, Adamu uko wapi? Kwa sababu the position niliyokuacha upo, haupo tena. Furaha uliyokuwa nayo na mimi haipo tena. Unapotenda dhambi, hofu inaingia, inabadilisha mwenendo wako. Ujasiri unaisha kwa sababu unaanza kuwa na hofu, hujui nani ambaye anajua. Ya, nimetoa mimba, huenda dokta atamwambia mtu, huenda fulani atasema, niliyemshirikisha, huenda atanigeuka. So dhambi inaleta hofu kwenye maisha yako. Na hii hofu inapokuja, mkaribie Mungu. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi, asema Bwana. Samueli anawashauri Israel na kusema, msiogope, ni kweli mmetenda uovu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni kwa mioyo yenu yote. Baada ya kukosea, huachi kumfuata Mungu, huachi kutumika. Dhambi isiwe na nguvu ya kukutoa kwa Mungu, bali iwe na nguvu ya kukusogeza zaidi kwa Mungu. Pray the more, omba zaidi, funga zaidi, toa zaidi, mtafute Mungu zaidi pale unapokosea. Unapokosea sio wakati wa kukata mawasiliano na watu ambao ni watakatifu na kwenda sasa kukaa kwenye dangulo kabisa na kwenda kukaa kwa watu waovu, mahayawani, na kujiunga na mateja na kwenda kuishi na machangudoa na kwenda kuishi na mashoga na wasagaji na kwenda kuishi na watu ambao wanafurahia dhambi na kuanza kwenda madisco na kuanza kwenda night clubs na kuanza kuwa striper. Baada ya kutenda dhambi unapaswa kumrudia Mungu. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi, asema Bwana. Alafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Unapokimbia uwepo wa Mungu, maana yake unapokimbia uwepo wa Mungu, maana yake unamruhusu sasa shetani kutawala maisha yako, kwamba okay, nimeshazini, nimepata mimba. Ninapoacha kwenda kanisani ndio nafungulia mlango kabisa wa shetani kutawala moyo wangu, kutawala maisha yangu. Nayeongea na wewe hapa ni mwanadamu. I'm a man of God, a man of God. Naweza kutenda dhambi, ni mtu wa Mungu. Kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi kwamba unakuwa exempted from humanity. You are still human. Kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi ya kwamba unakuwa exempted from humanity. Bado ni mtu, mtumishi wa Mungu, mtu. Usisahau, being a man of God, being a woman of God haikutofautishi na wanadamu wengine, ila tu kunakuwa na special grace kwenye maisha yako kwa sababu ya pale ambapo umechagua kusimama na Mungu. Lakini unaweza kutenda dhambi, unaweza kukosea, unaweza kuanguka. Ndio maana mlango wa toba uko wazi. Bado Mungu anakutegemea kutubu na kurejea. Bado Mungu anakutegemea kutubu na kurejea. Nitakuonyesha another scripture. Nitakuonyesha andiko lingine. Oh my God, I feel power. Shatabaha. Nasikia nguvu, nasikia nguvu, nasikia nguvu. Nasikia nguvu. Nasikia nguvu. Karabasaka rabasai. Karabasande debosia. Ikarabasande debosa. Mante debosaya. I feel power. I feel the power of God already over my life. Nasikia nguvu ya Mungu tayari imeshashika maisha yangu saa hii. Kata mande debosa. Ikaraba. Na uzungumza na mtu ambaye moyo wako umejaa guilty, umejaa kujihukumu, unajiona ufai, unajiona mchafu, umeacha kuomba, umeacha kusali, umeacha kwenda kanisani, umeacha kutoa sadaka, umeacha huduma, umeacha utumishi kwa sababu ya maumivu ambayo umepigwa. Wewe ni askari uliyepigwa, una majeraha, lakini hayo majeraha yanabidi ya kusukume zaidi kwa Mungu, sio ya kutoe kwenye uwepo wa Mungu, sio ya kuhamishe mahali pa msalaba. Usiondoke mahali pa Mwokozi, usiondoke mahali pa Mwokozi. Kata randa bahasia ikarabasaya, kwa sababu ukitoka kwenye uwepo wa Mungu Ukitoka kwenye mikono ya Mungu, unakoenda sio salama. Shetani hata kuacha, maana ukishatenda dhambi uwepo wa Mungu unaondoka, grace inaondoka, the glory leaves you. Kwa hiyo unabaki mtupu, unabaki mpweke. Adui atakuonea, adui atakushambulia, adui atakukaanga, shetani atakumaliza, shetani atakumaliza. Ukishatenda dhambi, kimbilia miguuni pa Yesu. Nenda pale kama Magdalena, Maria Magdalena aliyekuwa ni mzinifu, aliyekuwa ni malaya, lakini alipomwona Yesu akaweka umalaya wake kando, akaweka marezo yake yote kando, akaenda kwa Yesu, akapiga magoti, akaanza kulia, akimfuta miguu yake kwa machozi yake na nywele zake za thamani, akipangusa miguu ya Yesu. Mantohosia, kwa sababu dhambi haipaswi kufukuza uweponi kwa Mungu, inabidi kusogeze karibu na Mungu. Yeye ndio mtakatifu. Naposema Mungu ni mtakatifu, we mean sisi ni wachafu. Simple like that. Mungu ni mtakatifu, lakini sisi tuna mapungufu na tunafuatilia imperfection of Christ. Tunafuatilia kutakaswa na Kristo. Excuse me one second. Tunafuatilia kutakaswa na Kristo. We are not holy, we are not righteous, we are not pure, but God gives us grace. Mungu anatupatia neema. Mungu anatupatia neema katika haya ambayo tumeyafanya. Mungu anatupatia neema. Mungu anatupatia kibali. Mungu anatupatia neema. So that we can stand, ili tuweze kusimama. Andiko linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na tumfanya Mungu kuwa muongo. Maana wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. So ni Mungu anayetutakasa. Mungu ni mtakatifu, lakini sisi tuna mapungufu. Ndio maana tunatubu kila siku, tunakosea kila siku, tunapitiwa kila siku, tunafanya makosa mbalimbali. Ndio maana damu ya Yesu haijaacha kututakasa tangu ilipotutakasa msalabani, inaendelea kututakasa mpaka leo. Mpaka leo. Angalia kitabu cha Ezekiel sura ya 18. Ezekiel sura ya 18. Ezekiel sura ya 18. Ezekiel 18. Harabasaka rabasi. Anasema Ezekiel 18 mstari wa 23. Anasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana. Ezekiel sura ya 18 mstari wa 23. Ezekieli 18:23 inasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake ili akaishi? Mungu afurahii kufa kwake mtu mwovu. Anasema afadhali aghairi, aache, atubu, ageuke na kuiacha njia yake ili akaishi. So unapotenda dhambi usimwache Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu, bali jisogeze kwa Mungu. Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 11. Mi nitasoma sura ya 12, lakini kwa muda wako soma Samueli wa pili, kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11, ili upate storia nzima Upate storia nzima mpaka sura ya 12 ambapo Daudi, ni kuelezee kifupi in a nutshell, Daudi alikuwa mfalme wa Israel na akiwa ametulia nyumbani kwa sababu alienda kupigana vita, na kuna mtu Mfilisti akawa anamvizia amuue, na Joabu akamuua huyu Mfilisti. Baadaye wakasema, Daudi, hautaenda na sisi vitani ili usije ukapigwa ukauawa vitani, wakaizima taa ya Israel. So Daudi akawa anabaki nyumbani wakati majeshi yanapoenda vitani. So majeshi yake yalipokuwa yameenda vitani, Daudi amebaki nyumbani, akalala, akachoka kukaa, akaanza kutembea kwenye ukuta wa mfalme. Akamuona Bathsheba mke wa Uria, mmoja wa wanajeshi wa Daudi, akiwa anaoga. Daudi akamtamani, akaulizia habari zake, akaambiwa huyu ni mke wa Uria ambaye anamfahamu Uria vizuri. Daudi akamchukua Bathsheba akalala naye. Alipolala na Bathsheba, baada ya muda Bathsheba akamwambia Daudi, nina mimba. Utaisoma yote kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza pili 11. Bathsheba aliposema ana mimba, Daudi akaogopa kwamba hii itakuwa aibu. So Daudi akamlazimisha akamtuma Yoabu amlete Uria nyumbani ili alale na mke wake, amuuzie jumba bovu, amsingizie mtoto. Lakini Uria akagoma kwenda kulala na mke wake nyumbani. Daudi akamlewesha pombe, akampa zawadi, bado jamaa hakwenda nyumbani kwake. Daudi akaona isha kuwa nongwa, akamtuma, akamwandikia waraka Uria mkononi, akampeleka kwenye vita. Akamwambia Yoabu, panapokuwa na mapambano makali, mwacheni Uria ili apigwe akafe. Na Uria akauawa kule vitani. Alipokufa, baada ya Uria kufa, mke wake akamlilia. Baada ya mke kulia, alipomaliza msiba ile 40, Daudi akamchukua akamuoa. Alipomuoa akaja akamzalia mtoto. So baada ya hiyo kesi, ndio hapa nabii anakuja nyumbani, mtoto akiwa na miaka 7. Nabii anakuja nyumbani kwa Daudi akiwa ameshatenda dhambi, imepita miaka 7. Anakuja anamueleza, anampa kastori, anamwambia kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri, ana kondoo wengi na ng'ombe na kila kitu, na kuna maskini mmoja mwenye kondoo wake mmoja tu ambaye analala kifuani pake. Lakini huyu mtu, huyu tajiri akafatwa na mgeni. Alipokuja mgeni, tajiri akaenda akamnyang'anya yule maskini kondoo wake mmoja anayelala naye kitandani pake kama mwanae, akamchinjia tajiri na akampa kula. Daudi akakasirika, akasema huyu tajiri auawe na alipe mara 7. Na nabii akamwambia, huyo tajiri ni wewe. Mungu amekupa Israeli kuwa mfalme, na ungeweza kujichukulia wanawake unaotaka, lakini ukamwendea Uria ukachukua mke wake wa pekee na ukamuua. Katabaha, na ukamuua. Daudi akasikia moyo wake ukachanika, akamwambia, niombee kwa Bwana, niombee kwa Bwana ili nipate rehema, niombee kwa Bwana ili nipate rehema, niombee kwa Bwana ili nipate rehema. Now, baada ya hapo Nathan akamwambia, Bwana atakusamehe, lakini mtoto atakayezaliwa atakufa. Mungu atakusamehe wewe, lakini mtoto atakayezaliwa atakufa. Na baada ya Daudi kupewa hii adhabu, Daudi hakuacha kuomba. Ndio unaona kwenye kitabu cha Zaburi sura Zaburi sura ya 51. Zaburi sura ya 51. Daudi anaenda mbele za Mungu na kuanza kutubu kwa machozi. Anatubu kwa machozi. Anasema, ee Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Hapa anatubu baada ya kuzini na Bathsheba na ametenda dhambi na Mungu amemtamkia. Mungu amemtamkia Kwamba you're going, the baby is going to die. Anasema unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukulia mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nao utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Unifanye nirudishie furaha yako. Anasema ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Maanake a calm spirit, kotamante, a calm spirit. Roho yangu inatangatanga kwa sababu ya hukumu ya dhambi ambayo nimeifanya. Maana baada ya kutenda dhambi inaendelea kukusemesha, umezini, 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 inaongea popote. Watu wakikuongelea moyo unalipuka. Kuna wakati unakuta hata simu yako mwenyewe ikipigwa moyo unapasuka. Kwa mfano, ikitokea umefumaniwa, hey, na watu wakajua, hata rafiki yako akupigia simu moyo unapasuka. Ana habari gani? Ana habari gani? Zaburi ya 51 nimesoma. Zaburi ya 51. Ana habari gani? Unakuwa msikwao kati ya ndugu zako, unaogopa hata sauti na mlio wa simu yako. Unapoitwa, kwa mfano mimi nilipokuwa kanisani na nikatenda dhambi, na nilipotenda dhambi, dhambi yangu ikajulikana, na nilipokuwa napigiwa simu kuitwa vikao vya wachungaji, moyo ulikuwa unapasuka. Naambiwa kesho kuna baraza ya wazee, moyo unapasuka. Ukiona simu, yani kuna mwito wa simu nilikuwa nimeweka unaitwa what did she say? Nilikuwa nimeweka mwito wa ears. Ukiwa tunaanza kupiga what did she say, moyo unapiga pa. Ni nini tena? Roho inauma kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo Daudi anasema niumbie roho iliyotulia. Maana yake tuliza nafsi yangu na haya maumivu na hofu na guilty za dhambi na makosa ambayo nimeyafanya. Sina pa kukimbilia kwingine. Wewe ukiniacha sina wa kunisaidia. Wewe ukiniacha sina atakayenitetea. Nitaumia, nitaisha, nitapoteza tumaini. So unapokosea, rudi kwa Mungu, rudi msalabani, rudi kwa Kristo, itia damu ya Yesu, tafuta utakaso, usiache ibada. Kwa sababu hauendi kanisani kufurahisha mchungaji wako, hauendi kanisani kuonekana na washirika, unaenda kwenye uwepo wa Mungu kukutana na Mungu ambaye ni baba yako. Pamoja na tumbo lako na mimba yako kubwa, usiache ibada. Pamoja na aibu yako na katoto ulikozaa, usiache ibada. Pamoja na matusi unayotukana, usiache ibada. Nenda kanisani, ukipata nafasi tumika, maana ukiacha ndio unampa shetani nafasi ya kuharibu maisha yako kabisa. Na adui hata kuacha salama. Kato mante debosa ikarabasande debosia mante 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 sita rabasia korabasaya. Samueli anasema ni kweli umetenda dhambi, ni kweli umefanya uovu mkubwa namna hii, uovu huu wote, lakini usigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikie Bwana kwa moyo wako wote. Usigeuke upande, maana kufuata vitu batili visivyoweza kukuokoa wala havikufai kitu. Usigeuke baada ya kutenda dhambi, usigeuke upande kufuata vitu batili. Usigeuke kwenda kwenye pombe. Usigeukie madawa ya kulevya, usigeukie zinaa. Usione sasa wewe ndio malaya sasa kwa sababu umeshatenda dhambi, umeharibiwa na mume wa mtu, umezini na mume wa mtu, sasa ndio uendelee kutembea tu na wanaume ovyo. Utapata hasara, maana ambavyo unavigeukia havina faida, bali afadhali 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 kugeukia ibada, kumtafuta Mungu.
Kama hilo kanisa wamekutenga, wamekufukuza, makanisa ni mengi bado. Enda kanisa ingine, nenda kasali, nenda kasali. Ukipata nafasi ya kutumika, tumika, mtumikie Mungu. Usiondoke madhabahuni, usiondoke kwa Mwokozi. Mungu ndo anakutengeneza. God is cleansing you. As you serve him, is cleansing you. As you serve him, is purifying you. Unapomtumikia anakutakasa. Unapomtumikia anakuosha. Unapomtumikia anakubadilisha. Unapomtumikia anakuneemesha. Unapomtumikia anakupandisha juu. Unapomtumikia maisha yako yanageuka. Usiache msalaba, usiache jina la Yesu, usiache kuomba, usiache kutoa, usiache kutumika. Dhambi sikutoe kwa Mungu, bali ikusogeze kwa Mungu. The more unaomba, the more unaomba, ndivyo maovu yako yanazidi kutakaswa na kuoshwa na kuoshwa na kuoshwa, na uovu wako unaondolewa. Karabasaka rabasaya. Kitabu cha Isaya sura ya 6, Biblia inasema Isaya akamwona Bwana pamoja na midomo yake michafu, na anakaa kati ya watu wa midomo michafu, hakuacha kwenda hekaluni. Alipokuwa hekaluni ndipo Mungu akafungua macho yake, na Isaya akaona Bwana ameketi mahali patakatifu, na Bwana akamfunulia uovu wake, ya kwamba Isaya, pamoja na utabiri, pamoja na unabii, lakini una midomo michafu. Kuna dhambi zimejificha kwenye maisha yako, kuna matabia yamekaa mabaya kwenye maisha yako ambayo kwa nguvu zako huwezi kuyaondoa, lakini unapomkaribia Mwokozi, unaposogelea msalaba, Yesu anakuosha na kukuonyesha una pepo hili la ushoga, una pepo la tamaa, una pepo la punyeto, una pepo la masturbation, una pepo la unakutazama picha za ngono, una maroho mabaya ambayo yamekufunga. Hakuna awezaye kusaidia. The Bible says hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba. Hakuna mtu anaweza kusaidia, lakini Kristo ukimkaribia anaweza kukubadilisha. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anajua unayo mizigo, anajua umelemewa, anajua hauna tumaini, lakini anakuambia njoo. Anajua wewe ni changudoa, anajua unajiuza, anajua unaishi na mume wa mtu, anajua umetoa mimba, anajua unauza madawa ya kulevya, anajua maisha yako, anajua umeroga mume wa mtu, umeenda kwa mganga, umemweka kwenye chupa, ndio maana hatunzi familia yake. Mungu anafahamu, lakini anasema pamoja na mizigo yako, come to me. Come to me. It's only I that can take those burdens out of your life. Mathayo 11:28 anasema ni mimi tu, jitie nira yangu ujifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nawe utapata raha nafsini mwako. Atakupa pumziko. Huwezi kulala bila kulewa, huwezi kulala bila kuzini, huwezi kulala bila kuongopa, huwezi kulala bila kujiduga madawa ya kulevya. Mungu anafahamu una mzigo umekulemea, na usiku wa leo anataka uje kwake, anataka uje kwake, anataka ukubali kutubu. Usiendelee kujihukumu, usijichore matatu, hayatakusaidia. Usitoboe maeneo mengine ya masikio uweke mahereni, hayatakusaidia. Haitakusaidia, haitakusaidia. Kuzini na wanaume wengi, kufanya ngono na wanaume watatu na wanawake watatu kwa mara moja, haitakusaidia. Kufanya ngono kinyume na maumbile haitakusaidia, bali unajiongezea hukumu. Bora utubu na kugeuka. Anasema hafurahishwi na kufa kwake mtu mwovu, wala kujiua haikusaidii, maana kujiua ukiwa na dhambi unajisogeza motoni haraka. Ni bora ungetubu na kurejea ili Kristo akutakase. Siku ya leo nataka tuombe sai. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Inawezekana unasikia hukumu moyoni mwako. Nimeongea na wewe, machozi yanakutoka saa hii, ukiangalia maisha unayoishi, upendi lakini hujui jinsi ya kutoka. Upendi lakini huna namna ya kutoka hapo ulipo. Kristo anataka akupe namna ya kutoka usiku wa leo. Karabasaka.
Karabasaka rabasaya irabasande debosa. Yule mama aliyetenda dhambi akafumaniwa katika aibu, amechukuliwa akiwa uchi, akaletwa mbele za Yesu. Mantehebosia. Yesu anamwambia, nami sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Maana aibu unayoipata kwenye hiyo dhambi na hayo maisha unayoishi inatosha. Sitaki nikuaibishe tena, sikuhukumu. Mimi sipo kukuhukumu kwa maisha ya dhambi unayoishi, nipo kukuonyesha kwamba kuna njia ya kubadilika, kuna njia ya kubadilika, kuna njia ya kubadilika. Unaweza kuacha, unaweza kuacha. Mimi nilikuwa na zini, nafanya uasherati, naamka asubuhi nasikia hasira, nikisikia ile harufu nasikia hasira. Kwa nini nimefanya tena? Mbona sitaki? Nikitoka hapo naenda madhabahuni, nalala kwenye madhabahu, nalala kwenye madhabahu. Hey, sijaanza kuchunga kipindi hicho, nakosea, naenda kwenye madhabahu nalala, nasema Yesu nisamehe. Na hata kuna wakati nakumbuka nimetoka kutenda dhambi, nikaenda kanisani. Nikaenda kanisani baada ya asubuhi, watu wanaomba, sina hata cha kuomba. Naambia Mungu nimeshatubu sana, nishatubu mpaka naona kana kuzingua. Kwa hiyo nikalala tu madhabahuni kwenye carpet. Nilala mpaka saa 5 asubuhi. Tangu ibada ya kwanza saa 12 mpaka saa 5 asubuhi. Nilipoamka pale nikapata nguvu nikaenda chuo. Lakini baadaye Mungu alikuja kunibadilisha. Leo kiu ya dhambi imeisha kwenye maisha yangu. Na mimi nafundisha wengine, na mimi nahubiria wengine. So sipo kukuhukumu. Unaweza kuwa kanisani na bado ukaonewa na dhambi. Dhambi inamuingia mtu yoyote. Shetani anapambana kupeleka watu motoni na Yesu anapambana kupeleka watu mbinguni. Siku ya leo, sikuhukumu. Tubu sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu ufanye makao. Na mkataa shetani na nguvu zake zote na kazi zake zote, na kukubali Yesu kama kiongozi wa maisha yangu. Nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie kushinda dhambi. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kama umesali sala hii kwa mara ya kwanza, nifuate DM au nitumie message kupitia 0755 311 004, 0755 311 004. Hiyo namba ina WhatsApp, au njoo DM kupitia Instagram na nitakusaidia. Kama umesali, hata kama ulikuwa umeokoka na ukaacha ukarudi kwenye ulevi na zinaa na dhambi, Mungu atakusaidia. Priscilla, I don't know what your name is. Priscilla, asa baba niombee niolewe, maana naona hiyo ndio dhambi pekee inayonitesa. Ngoja nikwambie, kuolewa au kuoa hakukufanyi kuacha zinaa. Maana ukioa ndio unatamaniwa zaidi. Sijui nini kinatokea. Yaani kwa mimi tangu nimeoa, nao ndio majaribu yamekuwa mengi zaidi na ninatongozwa kuliko zamani. So kuolewa haikusaidii chochote. Unatakiwa kuomba Mungu akupe neema ya kushinda maisha ya dhambi. Ndoa haibadilishi kitu kwenye maisha yako. Ndoa ni kuongeza, badilisha mfumo wa maisha. Labda tutakuwa na uhuru wa kufanya mapenzi bila hukumu, lakini bado utatongozwa, utashawishiwa, na kama hauna Kristo utakosea. So cha kusii ni kumwomba Mungu akusaidie na kubadilisha. Nataka tuombe. Nataka tuombe sasa hivi. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Angel, utarudia topic hii, utarudia topic hii katika Insta status story yangu. Let's pray, let's pray. Nataka tuombe. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu atakusaidia, anakuwazia mawazo mema, anakuwazia mawazo mema, hata kuacha, hata kupungukia. Kama umesali sala hii kwa mara ya kwanza, Tembelea DM yangu niambie, Pastor, nimesali sala ya toba kwa mara ya kwanza, na nitakuelekeza cha kufanya. Kama uko da, karibu tutaonana na Mungu atakusaidia. Tuombe. Father, I pray. Omba, omba. Sali pamoja nami saa hii. Sali pamoja nami saa hii tunapoenda kuhitimisha. Karabasaka, karabasaka, rabasande debosa, mantehesiabaha, korabasaka. Katika jina la Yesu. Naomba kinyume na kila roho ya guilty, guilty iliyoonea maisha yako, guilty conscience, guilty conscience, hali ya kujihukumu iliyoonea maisha yako usiku wa leo, kwa damu ya Yesu natangaza umesamehewa, natangaza umesamehewa, natangaza umesamehewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila hukumu iliyoonea maisha yako, kujikinai, kujikataa. Kuna watu mmezini nje ya ndoa, na kila ukimwangalia mme wako, ukimwangalia mke wako, moyo unapasua, maana anakupenda, anakuheshimu, anajikaza, hakukosei, lakini wewe umemtenda dhambi. Kila ukimtazama moyo wako unapasua. Kwa damu ya Yesu leo Bwana afute hiyo guilty kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kila mapepo ya dhambi yaliyofunga maisha yako, maroho ya ukoo, manguvu ya mizimu yanayofunga maisha yako, mapepo ya tamaa, kwa damu ya Yesu achiliwa leo. Rabasaka brabasia, achiliwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyofunga maisha yako, kila nguvu ilionea ujana wako, ilionea usichana wako, ilionea fahamu zako. Kuna watu mnataka kuachana na watu lakini umeshindwa. Unajua kabisa huyu mtu anipeleka kwenye dhambi, lakini ukitaka kumwacha unashindwa. Na kutamkia leo, pokea nguvu ya kufanya maamuzi magumu. Raba saka ikataba raba sande debosa, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata, mtu yeyote akitaka kunifuata, na aubebe msalaba wake, aubebe msalaba wake anifuate. Aubebe msalaba wake, ahesabu gharama, aubebe msalaba wake anifuate. Kuna wengine tuliachia magari yakaondoka, tuliachia magari yakaenda, maana gari ilikuwa ni mtego. Umepewa gari, lakini hii gari inakufanya uzini, hii gari inakufanya uishi maisha ya dhambi, ukalale nyumbani kwa mtu ili tu ukip gari. Kubali gharama. Kama itakubidi kuacha gari iende, kama itakubidi kuachia nafasi, kuachia cheo, achia, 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 na Mungu atakufungua, utabarikiwa. Niliacha gari ikaenda Karina, lakini leo nimeshamiliki magari ya maana ikiwemo BMW. Baada ya kuachia Karina ikaondoka. Karina ilikuwa imenifunga, imefunga huduma, imefunga maisha yangu, maana nafanishwa dhambi kwa sababu tu kuna kagari hapa kamenishika, lakini nilipokaacha Mungu amenibarikia. Kwa jina la Yesu, Mungu akutetee leo, uweze kujikana, uweze kukubali kumpokea. Kumbuka 0755 311 004 au +255 755 311 004. Namba hiyo kwa ambao mnataka kuingia kwenye group ya WhatsApp kupitia hiyo namba, kwa hii team ya nitaiandika Pastor Nick live stream. Unaweza ukatuma message yako, jina lako na mahali ulipo kupitia hiyo namba, and I'll join in the group. Na kama umesali sala ya toba kwa mara ya kwanza, you can go on WhatsApp na ukanitumia hiyo namba. Hata kama ulikuwahi kuokoka na ukaacha ukaanguka, leo umetubu tena, leo umetubu tena, nitumie message kupitia hiyo namba au njoo DM. Mungu akubariki, Mungu akutunze, ukawe na usiku mwema. Tangu leo baraka zikuandame. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Mungu akutunze na kupenda. Tuonane tena kesho kwa somo lingine kabambe kabisa na maombi ya nguvu. Ubarikiwe sana na ukawe na usiku mwema. Namba hii utaiona pia kwenye wall yangu. Nitaiandika kwenye wall sasa hivi hii namba. Barikiwe sana. Barikiwe sana.